Na mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa zitakazokujieni mwendo wa saa 7 mchana. Tumefikia kikomo ama kwenye, nafikiri tumemtafuna ng'ombe, sasa amebakia mkia tu. Dakika za lala salama, na nafikiri muda mzuri tu kuwapa nafasi wageni wetu kuweza kutupa kauli zao za mwisho kuhusiana na ni yapi tuweze kutazamia na hasa subra ambao wananchi wanafaa kuwa nayo. Maanake ni wakati ambapo kwa wengine wataona ni hali tete, kwa wengine watakosa subra, kwa wengine nafikiri ni nafasi nzuri kuweza kuthibitisha kwamba yale yaliyofanyika yalikuwa sawa ama namna gani.
Naam.
Tuanze na wewe Wakili Bobe.
Niseme na nakuunga mkono katika hilo swala la subra, na pengine niwakumbushe Wakenya kwamba katika katiba na tunaona kuna jinsi ambavyo hizi siku za makataa ama hatua na muda ambao uliopo umetajwa na kuorodheshwa moja kwa moja, na kwamba Wakenya tulipokuwa tukizingatia haswa huu mchakato kutoka wakati ule uchaguzi umefanyika, ni muda gani ambao mwenyekiti anao wa kutangaza, baada ya matangazo ni muda. Kwa hivyo hii michakato yote na haswa masuala ya kutafuta suluhu endapo kuna mikinzano ama malalamishi ni mambo ambayo tulizingatia, na kama Wakenya tukasema ni lazima tuwe na mchakato. Na tukumbuke kwamba mambo mengi ambayo yapo katika katiba ni kutokana na ile historia na uzoefu ambao tulikuwa nao haswa hapo awali kabla hii katiba, na haswa yale mambo ambayo matatizo ambayo yalitukumba baada ya uchaguzi wa 2007. Kwa hivyo mchakato wa kutatua masuala, kuapishwa kwa rais, ndiposa hata baada ya rais ama mshindi kutangazwa, anaitwa president elect, rais mteule. Kwa hivyo sio rais kamilifu kwa sasa hadi wakati ule mchakato utakamilika. Na ndiposa Wakenya tulikubaliana kwamba lazima tuwepo na mchakato wa halafu ili tuhalalishe matokeo endapo kuna malalamishi, lakini pia na ule uzoefu wa kwamba endapo ni mchakato utachukua muda mrefu sana, itatia tumbo joto, ngoja ngoja umiza matumbo. Kwa hivyo huu muda ambao tuko nao ni muda ambao umetathminiwa kwamba hii michakato inaweza kufanyika na suluhu ipatikane bila kukawia, lakini pia kuwe na uangalifu wa kina, tusijikwae pia, manake Mswahili alisema mwenda pole hajikwai.
Hajikwai.
Kwa hivyo subra ndilo ambalo tunapaswa kuwa nalo, na tusishutumu wale ambao wameelekea mahakamani, manake ni haki yao pia ya kikatiba. Na mwishowe manake haya ni mambo yako katika nilivyotaja hapo awali, chombo ambacho kitatumia ushahidi, itatumia mchakato ambao umeandaliwa vizuri kisheria, na ni mwishowe yatajitokeza bayana, ukweli utajitokeza bayana, na nadhani hilo ndilo ambalo kila Mkenya anatarajia endapo kama ulikuwa upande wa ushindi ama wa mshindwa. Naam.
Naam, Steve, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ni kwanza kabisa kushukuru Wakenya, especially wale waliojitokeza kwenda kupiga kura, na pia nataka kuwapea heko wale waliosimamia kura kulingana na katiba na sheria za Kenya. Nataka pia kushukuru wale ambao tuliomba kura na wale ambao tumekubali matokeo na wale hatujakubali, mahakama iko wazi. Iliyosalia ni kuuliza Wakenya wetu kuangalia tena na kuangazia mistari ya wimbo wetu wa taifa ambao ni maombi. Kenya yastahili heshima, na heshima itakuja tu wakati sisi wa Kenya tutajipeleka na ukomavu. Na tunaomba tungoje uamuzi wa busara kutoka kwa mahakama ya upeo, na tutakapopata huo uamuzi pia tuuchukulie kama uamuzi wa mwisho wa jinsi urais wa Kenya utakapoelekea. Na kumalizia kabisa ni shukran kwa wapiga kura wangu wa West Mugirango kwa kunipa kipindi hiki kuwa kiongozi wao kule bunge, na tutatengeneza sheria ambazo Wakenya wataridhika, na tubadilishe direction ya nchi yetu ikuwe na mali kulingana na huo mstari wa wimbo wetu wa taifa.
Naam. Asante sana Wakili Steve, najua pia nyinyi mna majukumu ya kujiandaa Mko katika ile hali ya wanasemaje kimombo, nafikiri ni refresher course za kuingia katika bunge alafu baadaye kuapishwa, haswa kwa wale mwelekezi wangu kumbe anajua kizungu orientation
Orientation. Kabisa.
Lakini mtume mwenye habari wenu kuja kwetu Nyamira Jumatatu, tunaandaa sherehe ya kuwaandaa watoto wetu ambao wanaingia university.
university.
Hata kama sijaapishwa, tuliahidi tutasaidia watoto ya kwenda shule siku ya Jumatatu.
Naam, kwamba mtawasaidia watoto kuweza kwenda bila shaka ni moja ya majukumu ambayo bila shaka kama wabunge mmejitwika, lakini pia siku nyingine tutakualika pamoja na wabunge wengine tukuzungumzia swala hili la kuondolewa kwa ile hazina ya CDF kutoka mikononi mwa wabunge, tuweze kuweza kuzungumzia siku za usoni, manake katika wiki ijayo nafikiri bila shaka tutakuwa tunazungumza masuala ya kesi hii ambayo iko katika mahakama ya upeo. Mtazamaji, tunasema shukrani kwa mawakili Bobby Mkangi na Steve Mogaka na pia wananchi walioweza kuchangia mada yetu ya leo. Lakini nafikiri bado tuna muda sisi wa kuweza kusoma maoni huku tukiwaruhusu wageni wetu kuweza kuchangamkia shughuli zao za siku.
Naam.
Asanteni sana.
Na nikisoma tu baadhi ya jumbe hapa, kuna Noah Abaja anasema it's very simple. As Kenya we can't spend billions to receive such an outcome of an election. If not corrected, it opens room for future manipulation. This is very wrong. Kuna mwingine anasema nadhani hili swali lilikuwa limejibiwa kuhusiana na jopo la kuunda katiba, kwa nini katiba kuhusu uchaguzi na kinzana na Elections Act kuhusu majukumu ya tume na mwenyekiti. Bobby alilijibu swali hilo awali, nadhani ukienda kwenye mtandao wa YouTube ama Citizen Digital utaweza kupata video hiyo ambapo utapata maelezo hayo.
Naam. Naam.
Sijui kama una jumbe nyingine.
Sina nyingine isipokuwa nilikuwa nataka kusoma tu jedwali kuhusiana na mpangilio ulivyo kuanzia, manake kuna wengi ambao pengine hawajaweza kufuatilia mahakama ya upeo ina muda gani wa kuweza kusikiza kesi hii.
Naam.
Sasa utakumbuka kwamba kulikuwa na orodha ile imetolewa kwamba upande ambao unahisi kwamba ulihujumiwa haukupata haki katika uchaguzi huu una siku 7 tangia siku ya kuanza kupata matokeo baada ya uchaguzi mkuu.
Naam. Naam.
Baada ya siku 7 wawe ambayo ilikuwa inafikia jana mwendo wa saa 8 mchana kwa wao kuweza kuwasilisha kesi.
Naam.
Baada ya hapo zinatumika siku nyingine 4 kwa wale ambao wamehusishwa kwenye kesi hiyo kama washtakiwa. Tunaweza kutumia neno
Lakini kwanza kuna ile siku moja ambapo yule aliyewasilisha kesi aweze kumweleza yule ambaye anapaswa kujibu kwamba amewasilisha kesi mahakamani kumshtaki
kujibu. Naam. Na nafikiri ni jambo ambalo linafanyika leo na ni mawakili kwa mawakili nafikiri kupashana kwamba tunatumia wakili wetu kukuwasilishia karatasi zetu kwamba tumekuhusisha katika kesi fulani.
leo. Naam.
Halafu baada ya pale wale ambao wamehusishwa katika kesi nao wana siku 4 za kuweza kujibu.
Naam.
Halafu baada ya hapo kuwe na kikao kitakachoandaliwa maalum na mahakama ya upeo ambayo pengine itakuwa inaeleza mikakati na mpangilio wa jinsi kesi itakavyosikizwa na kadhalika, nani anastahili kuhusishwa, nani mwingine anastahili kuhusishwa.
Naam.
Na hapo nafikiri ndio kutakuwa na wale ambao tumesikia wanajiita Friends of the Supreme Court ama Friends of the Court ambao pia watakuwa wanataka kujihusisha.
Of the court. Amicus curiae.
Sasa mahakama ya upeo itakuwa inatoa nafasi hiyo.
Naam.
Baada ya hapo kuna siku zingine sasa za kuanza kusikiza kesi, lakini ikumbukwe, maanake nafikiri tumekuwa tukifanya dosari kwa wengine kutazamia kwamba jumla ya siku 4 zimetengwa kusikiza kesi. La hasha.
Naam.
Kuanzia siku ambayo malalamishi yamewasilishwa ambayo ni jana. Sasa mahakama ina siku 14 ama huu muda ni wa siku 14 jumla ya kusikiza, kuandaa masuala yote na hatimaye kutoa uamuzi
Naam. Naam, bila shaka na tunatarajia kwamba wakati ambapo kesi ama mahakama ya juu itatoa mwelekeo ama itatoa uamuzi wake itakuwa ni Septemba tarehe 5.
tarehe 5 bila shaka, na nafikiri itakuwa ni kazi itakayoandaliwa mchana. Kwa hivyo peupe sisi tutakuwa tunarusha matangazo hayo. Bila shaka tunasubiri kuona mwongozo zaidi kutoka kwa mahakama ya upeo, na bila shaka ratiba nyingi tu ambazo pande zote husika zitakuwa zinataka kuweza kuelezea wananchi zimejiandaa vipi na kadhalika. Tayari tushaweza kufahamu idadi ya mawakili ama majina ama wale watakaohusika katika kesi hii, lakini mengi zaidi nafikiri ni katika siku hizi zinazokuja kuweza kuwafahamisha watazamaji wetu.
Na bila shaka na tutazidi Kufuatilia matukio hayo ili tuweze kukuarifu hapa kwenye Chaguo la Kenya mwaka wa 2022, na nadhani tutaendelea kusema Chaguo la Kenya hadi wakati ambapo tutakuwa na chaguo rasmi, wakati mtu ataapishwa.
Bila shaka.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Chaguo la Kenya. Mimi ni Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.
Mtazamaji, bila wewe sisi hatupo. Kwa hivyo tunasema asante sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.